No, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamwongelea Mpanzu. Wengi tunajua Mpanzu ni mchezaji wa Msimbazi ambaye alikuja pale Msimbazi na alifanya vizuri kinoma noma. Ni mchezaji ambaye alirudisha matumaini katika klabu ya Msimbazi na mashabiki wa Simba kwa uwezo ambao anao Elie Mpanzu. Lakini bwana, tunajua kabisa sasa hivi Simba imekuwa imepoteana kinamna fulani. Kuna wachezaji ambao wanasababisha mpaka kuna wachezaji wengine waonekane hawana maana pale Msimbazi. Lakini vile vile tunajua kabisa Simba imejipanga kinoma noma. Dirisha dogo wamefanya usajili ambao wamepanga kabisa kufanya mapinduzi ya hatari. Lakini tunajua kabisa timu ya Msimbazi kimataifa ana pointi hata moja. Ni mtu ambaye kidogo amezingua, lakini na hapa kwenye ligi ya Tanzania vile vile amekuwa amepoteza sana. Kwa hiyo imeonyesha wachezaji wa pale Msimbazi wanaonekana viongozi wa Simba wanapiga sana, wachezaji wanaowaleta hawana viwango vya kuitumikia timu ya Msimbazi. Sasa maneno mengi yamekuwa kwa mchezaji huyu Mpanzu, maneno mengi yanaongelewa kuhusu Mpanzu, anasemwa sana, anazingua, ni mchezaji ambaye sasa hivi ajitume, aoneshe uwezo wake ule aliokuja kama mwanzo alivyokuwa anaipambania timu ya Msimbazi mpaka alifika fainali, lakini kwa sasa hivi amekuwa ni mchezaji amechoka, ni mchezaji ambaye ajitume, aoneshe uwezo wake kama mwanzo. Lakini tunajua kabisa mchezaji akiwa uwanjani hachezi peke yake. Mchezaji lazima muwe mnashirikiana, mnaonesha umoja ndio mtafanya vizuri. Hata kama kuna mchezaji anafanya vizuri, anaonesha kujituma, anaweza sana, lakini bila wenzake kujituma kwa pamoja inakuwa ni sawa sawa na bure. Lakini Msimbazi kwa huyu Mpanzu anajituma kinoma noma na anaonesha uwezo mkubwa sana na anaonesha kama yeye ni mchezaji bora, lakini inafika muda anajituma mpaka anachoka, kwa sababu anaocheza nao hawajitumi kama yeye anavyojituma. Mpanzu ni mchezaji mzuri ambaye kusema kweli apewe sifa nyingi. Tunaona kabisa akiwa uwanjani jitihada nyingi sana anazifanya kujituma, lakini kuna wachezaji fulani wanamwangusha kwa sababu ni mtu ambaye anatumia energy nyingi sana kuipambania timu ya Msimbazi. Sasa matusi yamekuwa ni mengi sana katika mchezaji huyu kwa kumtukana. Mashabiki wanasema mchezaji huyu aondoki pale Msimbazi, hana cha maana anachofanya pale Msimbazi kwa sababu anakuwa anazingua. Kwa hiyo wana Simba wamekuwa na hasira nyingi sana kwa kusema Mpanzu ajitume, ipambanie timu ya Simba. Lakini vile vile upande wa pili Young Africa tunajua kabisa wanamwinda kinoma noma Mpanzu, ni mchezaji ambao wanamtaka kivyovyote. Kwa hiyo wanakuwa wanagombanisha hivyo, wanatikisa kiberiti ili mashabiki wa Simba wamseme sana Mpanzu ili Mpanzu akate tamaa aende Yanga Afrika. Sasa Yanga ni watu ambao wanatumia akili sana ili kwa kumbadilisha tu Simba na Mpanzu ili wampate Mpanzu, wapate saini yake akaitumikie Yanga Afrika. Ndio ujue Yanga wana akili sana, lakini mimi naviona kabisa Mpanzu ni mchezaji mzuri sana na una uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mambo ya kumgombanishwa kwa mchezaji, kumsema anacheza vibaya au anazingua ajitumi, sio kweli. Mpanzu ni mchezaji mkubwa sana. Sema Simba inapitia nyakati ngumu sana, ndio maana mashabiki wa Simba wanakuwa wana hasira sana, wanaumia sana kwa nini timu yao inapoteza, kwa sababu tunajua timu ya Simba sio ya kupitia hali hii. Tunajua kabisa Simba ni timu kubwa sana ambayo kwa kweli tunaijua ina uwezo mkubwa na izingui. Tunajua kabisa kimataifa inakuwaga ipotezi kabisa nyumbani, lakini Simba hii imekuwa ina changamoto kubwa sana, kwa sababu Simba ina wachezaji wazuri kinoma noma, lakini sijui wanafeli wapi, sijui wachezaji ama viongozi wa Simba, kwa sababu Simba tuliozoea sio Simba hii kabisa, na Simba hii ina wachezaji wazuri, lakini wapi wanafeli, kwa sababu ukiongelea wachezaji, wana wachezaji wazuri na wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Simba inatakiwa waangalie wanakosea wapi, kwa sababu kila mchezaji atakuja hapo Msimbazi hata akiwa mzuri atakuwa anasemwa. Tunajua kabisa Soa ni mchezaji mzuri sana ambaye ametoka Singida na amefanya mambo makubwa sana, lakini hapo Simba tangia atue amekuwa eleweki na mashabiki wa Simba wanamsema. Ndio ujue kabisa Simba kutakuwa kuna matatizo makubwa sana. Ukimwongelea Kante, Kante ni mchezaji mkubwa sana na alikuja hapa Simba kwa mapokezi makubwa sana, lakini angalia sasa hivi amekuwa kuna maneno maneno mengi sana. Angalia Mpanzu ni mchezaji mzuri sana na Simba alikuwa anamtaka kinoma noma, na mwenyewe Mpanzu alikuwa anaitaka Simba, amekuja amefanya mazuri, lakini sasa hivi anaonekana mbaya. Kwa hiyo ndio ujue Simba kuna vitu wanafeli, kwa sababu ukiangalia hata kuna wachezaji ambao waliondoka hapo Msimbazi, sasa hivi timu nyingine huko wanawaka kinoma noma, wanajituma, wanaonesha uwezo mkubwa mpaka Simba sasa hivi wanajutia. Mfano kabisa mwangalie Che Malone huko alipoenda na hata timu ya taifa ilivyomuita, ameonyesha uwezo mkubwa sana, na Kameruni pia timu yake ya taifa unamuita, ndio ujue mchezaji mpaka anaitwa Kameruni, ujue ni mchezaji mkubwa sana na ana uwezo Sana. Kwa hiyo Simba kuna wachezaji wanawaacha, alafu wakienda timu nyingine wanaonyesha vipaji vikubwa sana na uwezo mkubwa sana. Unajua Simba kuna uongozi wanakuwa na matatizo fulani, kuna kitu ambacho kitakuwa kinawasumbua viongozi wa Simba, kwa sababu wachezaji wanaowaacha ni wachezaji wazuri sana, alafu wanakuja kusajili wachezaji wa hovyo ambao hawana uwezo. Kwa hiyo viongozi wa Simba waangalie wanakosea wapi, wakae chini waangalie timu yao wanaisaidia vipi. Kwa hiyo yangu ni hayo, mtu wangu wa nguvu, nakukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo, mtu wangu wa nguvu, asante sana.